Okay, kwanza tunajua kwamba hii ni aina gani ya mchezo. Hii sio ligi. Hii ni tournament. Kwa hiyo tumeweza kuwa na mtazamo mzuri kuelekea mchezo unaofuata. Baada ya mechi yetu dhidi ya KMC kwenye ligi, tulipata wasaa mzuri kurudi nyumbani Tanga na kuwa na maandalizi mazuri kabisa kuelekea mchezo wa nusu fainali. So jana tumefika asubuhi mapema, tumepata nafasi jioni kufanya mazoezi tukiandaa mpango kwa ajili ya kuelekea mchezo wa nusu fainali. Huu ni mchezo aina gani? Nusu fainali ni mchezo lazima mmoja apate point, mwingine atoke. So tumejiandaa namna hiyo. Kivipi? Tunajua ni mchezo ambao sio wa kupishana sana, sio mchezo wa kupeana nafasi, ni mchezo wa kunyimana nafasi zaidi na kuweza kuviziana zaidi. Sio mchezo wa kutaka kupossess sana ili labda kuonyesha nini. Lengo kubwa hapa ni timu moja aweze kupata nafasi ya kuprogress kwenda kwenye next stage finali. Na Coast tumejiandaa kwa hilo, tunawajua Simba vizuri. So tupo tayari kuelekea mchezo wa kesho tactically na physically, mentally vijana wako tayari.
Asante. Maswali kwa mwalimu Fikiri Elias kuelekea katika mchezo hapo kesho, maswali matatu. Karibu waandishi. Jadu.
Matatu.
Matatu.
Haya, asante mwalimu. Haijawa rahisi.
Mkubwa. Na uzuri ni kwamba tunafahamiana. Simba wanafahamu Coast na Coast tunafahamu Simba vizuri sana. So utayari zaidi wa wachezaji kwa kadri ambavyo tumeweza kujiandaa katika viwanja vya mazoezi.
Swali, karibu madam.
Asante, naitwa Cosma Constantino. Coach, umesema uko tayari kila mahali. Hivi karibuni haijakuwa rahisi kama ambavyo amezungumza hapa jana kupata matokeo Simba mbele yako wewe. Kulikuwa kuna ile mazoea kwamba mechi za Simba huwa rahisi mbele ya Coastal Union. Mko tayari kiasi gani kuitumia nafasi ya kipekee kufika nusu fainali CRDB? Natambua hiyo ni nafasi ya kipekee kuhakikisha kwamba mnaitumia vyema mbele ya Simba pengine kufika hadi fainali.
So niseme tu kifupi kwamba historia ipo ili tujifunze. Kwa hiyo tumejifunza nini? Kesho dakika 90 nitasema. Shukrani sana.
Baadhi ya timu ambazo zipo madaraja ya kati, Coastal Union siwezi kusema hivyo, lakini timu nyingi ambazo zinakutana na Simba pamoja na Young Africans kwa muda mwingi zinatumia kujilinda na kushambulia kwa kushtukiza. Kitu kama hicho huwa kinapelekea sana matokeo kuisha pengine kwa sare ama suluhu. Sasa mchezo wa kesho unatakiwa mtu upate matokeo ili uende fainali. Game approach ambayo mtaitumia kesho, hata bila kuisema kwa moja kwa moja, ni ipi? Mtatumia hiyo kukaa nyuma kidogo, kwa maana labda kuna kushambulia kwa kushtukiza, ama kesho njooni tupishane tuone nani anaweza kupata matokeo?
Kaka, hisi ndio siri ya mtungi. Yaani tunawekaje kila kitu.
Hiyo kata.
Tu nichokisema ni kwamba nusu finali ni tournament. Kwa hiyo sio mchezo wa kupeana nafasi. Niseme tu hivyo, sio mchezo wa kupeana nafasi. So kila mmoja anakuwa kwa makini asipoteze mchezo. So shortly nadhani hiyo inatosha kukupa idea ni kutakuwa na game approach ya namna gani. Yeah.
Okay, mwalimu, labda mmetoka Tanga, ni ukanda wa kaskazini. Hali ya hewa ya Tanga na Arusha ni tofauti. Arusha sasa hivi baridi kidogo. Kuna namna yote tangu mmefika, pengine hali ya hewa inaweza kuwa kikwazo kwenu nyie, lakini pia naomba uzungumze na mashabiki wa Coastal Union pamoja na wapenzi wa CRDB Federation Cup katika mchezo hapo kesho.
Yeah, hali ya hewa ni moja ya changamoto ambazo tumekutana nazo katika kila mkoa tunakwenda. Nadhani kwa tulichokifanya juzi, jana na leo, lengo kubwa ni kuleta adaptation ya mwili dhidi ya hali ya hewa ambayo iko mkoani Arusha. Baridi sana na vimvua vidogo vidogo. Tuna uhakika mpaka kufikia jioni miili ya wachezaji itakuwa iko tayari kuweza kuikabili mechi inayofuata hapo kesho. Shukrani sana.
Mashabiki.
Yes, mashabiki, wana Mangush, Tunaendelea kuomba dua na sala zenu, ikiwezekana wale ambao wote wako Arusha kesho tunaomba wawe karibu, na wale ambao wanafunga safari kutoka Tanga, tafadhali kama kawaida utamaduni wetu wa Kigoma uje ufanye kazi kuanikiza vijana wetu waendelee kufanya vizuri, kutetea timu yetu ili tuweze kupata dakika 90 tuweze kuprogress kwenda kwenye finali na mshindi atakayetokea huko sijui ni nani.
Asante mwalimu.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana wote tuko salama. Tumesafiri kutoka Tanga mpaka kufika hapa Arusha na tumeendelea na mazoezi ya kuendelea kujiandaa, walimu waendelee kutuandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Na so far so good, wote tuko salama. Kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya mchezo. Tunaamini ni mechi ya muhimu sana kwetu kwa ajili ya kutengeneza historia, lakini ni kuendeleza historia tena ya Coastal Union, maana ishaingiaga fainali. Kwa hivyo wote tuko tayari na tutaenda kuendelea kuitetea nembo ya Coastal Union.
Asante. Maswali kwa karibu.
Kapi, Coastal Union ni timu kubwa sana, lakini kupata matokeo sana sana mbele ya Simba hasa kwenye tournament kama hizi inakuwa ni ngumu kwa kiasi chake. Ule mchezo wa ligi kuu mliocheza na Simba unawatia hamu kuelekea mchezo wa kesho kuutaka, ama baada ya kucheza nao kidogo kuna pressure imeingia, mnawaza kesho kidogo patakuwa wazito zaidi?
Mechi always inaenda kuwa ngumu, haiwezi kuwa rahisi. Tunaenda kukutana na timu ambayo ni timu kubwa. Lakini kwa namna walimu walivyoweza kutuandaa, sisi tuko tayari, hamna pressure yote ambayo tuko nayo kwa sababu tushapata nafasi ya kucheza nao mechi mbili za ligi. Kwa naamini ni wasaa tena kwenda kukionesha kile walimu ambacho wametuandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Naamini itaenda kuwa mechi nzuri, japo inaenda kuwa mechi ngumu.
Okay. Swali? Karibu.
Asante. Nahodha, kwenye tofauti na ligi kuu ambapo unasubiri mpaka mwisho wa msimu uweze kujua kwamba timu yako imefuzu kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kwenye CRDB Bank Federation Cup kuna mechi mbili zilizobakia, nusu fainali na fainali, ili Coastal Union kama ikiwezekana iweze kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Nyinyi kwenu kama wachezaji mmejipangaje?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa na ndio maana tunaamini katika mechi ya kesho itakuwa sehemu yetu ya sisi kutupa fursa kufikia huko ambako naamini sisi kama wachezaji tunataka na timu pia inatarajia. Tutaenda kupambana kwa ajili ya kuiwakilisha Coast katika mechi ya kesho, tukaweza kupata matokeo ya kuingia fainali. Mungu akimpendeza, basi yale ambayo yametarajiwa juu yetu yakaweze kutimia.